Hofu imetanda katika kijiji cha Mapea, kata Magugu, wilayani Babati, mkoani Manyara baada ya kijana Ezekiel Robinson mwenye umri wa miaka 27 kupotea ikiwa zimepita siku 5 bila kijana huyo kuonekana. HTM News tumefika katika kijiji hicho ambapo wananchi wamekusanyika kujadili ni namna gani watampata kijana huyo. Tumezungumza na mama mzazi wa kijana huyo, ameeleza kuwa sio kawaida kijana wake kuondoka na asirudi nyumbani kabisa. Hofu yake labda kuna jambo limempata licha ya kijana wake kuwa na changamoto ya afya ya akili. Ungana nami kwa undani wa taarifa hii. Mimi naitwa Hasani Thabiti Mchau.
Mimi kwa jina naitwa Marian Lazaro Mnada, ni mama wa kijana aliopotea. Kijana wangu anaitwa Ezekieli Rabson Kasema. Alipotea siku ya Jumapili jioni. Hajalala siku ya Jumapili jioni, hajalala hapa nyumbani. Kuanzia Jumatatu alikuwa anapatikana Babati, alikuwa anapatikana Magugu hapa mjini siku ya Jumatatu. Lakini kuanzia Jumanne na Jumatano hajaonekana kabisa Magugu hii. Siku ameondoka hapa nyumbani alivaa sweta la bluu haya yenye kofia unafunika kichwa. Ni mara nyingi huyu kijana anavaa sweta la kufunika kichwa, halafu kwa vile akili zake sio nzuri sana, anaongea peke yake, anacheka peke yake. Kuanzia mwaka jana aliondoka, alienda Arusha. Alienda kule Arusha akalala, kesho yake asubuhi akarudi kwenye mida ya saa 5. Basi akakaa tu akawa ametulia tu vizuri, akahojiwa na majirani akasema, jamani, mimi nilichoka tu kukaa Magugu, nikasema niende hata Arusha nikabadilishe hali ya hewa. Saa 5 akawa amerudi yupo nyumbani. Sasa leo ni mara ya pili. Sasa leo ndo amefanya vibaya kwa sababu amekaa muda mrefu sana. Kuanzia Jumaa, leo ni siku ya 5 sasa. Sasa kweli tumepata na wasiwasi sana. Dunia imeharibika. Hatua tulizochukua, tumeenda polisi. Tulivyoenda polisi tukaona kwamba tena tujulishe kitongoji. Kama hivi unavyoona ngoma imepigwa, wanakijiji wametoka kunisaidia kutafuta. Yaani ninasema jamani, kwa yeyote atakayemuona huyu kijana kweli atoe tu taarifa sehemu yeyote Magugu. Maana ndo hapa anapoishi Magugu Mapea.
Na kijana mtu akimuona ni mtu wa namna gani? Ni mrefu, ni mfupi?
Kijana wangu ni mrefu kama mimi unavyoniona, ni mweupe, mwembamba, hana mwili, yupo kama huyu. Mwembamba, hana mwili, mweupe. Vaa yake ndo hii ninayekwambia, yani sweta haachagi mtoto wangu. Sweta lenye kofia na anavutaga anafunika kichwa. Halafu pia suruali kwa siku hiyo ameondoka alivaa suruali ya damu ya mzee. Viatu raba alivaa siku hiyo ameondoka. Namba zangu 06 89 79 61 33.
Mimi naitwa Juma Rashid, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mapea. Siku ya Jumapili, nakumbuka siku ya Jumapili nilipata taarifa kwa baba wa Ezekiel Robinson, ikasema kwamba mwanae amepotea. Basi tukampa fursa kama viongozi aendelee kumtafuta. Jumatatu, Jumanne akatuambia mwenyekiti hakupatikana. Lakini palivyoamkia leo siku ya Jumatano, tukaona ni busara kama viongozi tuite wananchi kwa ajili, kwa mila zetu na desturi, panapotokea janga kama hili tunaita wananchi kuja kwa ajili ya kumtafuta sasa. Basi jana tulivyokuwa tumekutana tukapanga utaratibu kwamba siku ya leo tukutane na wananchi wote kwa ujumla ili tumtafute Ezekiel. Tukapiga ngoma kama mbiu, kama tangazo. Asubuhi ya leo kweli wananchi walijitokeza, tukapanga mikakati tuanzie wapi kwa ajili ya kumpata Ezekiel. Tuligawanyika katika makundi kama manne kama sijakosea. Kundi la kwanza lilikuwa la kina mama ambalo tulisema wao hawawezi kwenda sehemu ya mbali, waingie maeneo ya Magugu. Kundi la pili lilikuwa la wazee, baadhi ya wazee na wavulana wakaenda Matufa. Kundi la tatu likaenda Sarame. Kundi la nne likaenda Mbuyuni. Baada na tukapeana ahadi kwamba nitakapozunguka huko ikifika muda wa saa 8 Ya mchana tukutane kwenye eneo la tukio lilikuwa limetokea kwa Bwana Robinson Kasema. Kwa hiyo tulipofika kwenye muda wa saa 4 tulikutana tena hapa kwa ajili ya kujadiliana, je, mmeona nini kwenye mizunguko yote. Kwenye huo muda wa saa 9 ya siku ya leo tukatoa matangazo, wananchi tukawa tumefika mpaka muda kama umetukuta waandishi wa habari mpaka muda wa saa 12. Kwa hiyo tulipokuwa tumekutana hapa, lengo sasa ni kupanga mikakati kuanzia siku ya kesho tena. Tujue huyu Ezekiel ambaye ni ndo amepotea tunampata katika utaratibu gani. Na mpaka hapo mnavyoona tumpata utetezi kwamba alionekana mtu lakini sio yeye, bado hatujapata majibu ya msingi kwamba kwenye maeneo ya Mdori kwamba ni mtu ameonekana wa aina yake, lakini bado hatujapata majibu ya msingi kwamba kama ni yeye. Kwa hiyo kiujumla tunaendelea kupanga mikakati. Kama itakuwa kama sio yeye, basi kesho siku ya Ijumaa asubuhi tumepanga kuingia kwenye mapori, kwenye machaka. Inawezekana kwa watu wenye tabia za ajabu ajabu ambayo sio wasio waadilifu, labda wanaweza kumfanya kitu ambacho sio kizuri. Tukawa tuingie kwenye mapori na sehemu mbalimbali tumtafute Bwana Ezekiel, angalau lengo letu sisi kupata Bwana Ezekiel.
Kwa majina naitwa Maulidi Juma Gunda. Mimi ndo mwenyekiti wa kitongoji cha Msimbazi, kitongoji hichi tuliko hapa cha huyu bwana aliyepotea. Jambo lolote linapojitokeza, kwanza kabisa tunakutana viongozi, tunajadiliana, tunafanya. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tuna ushirikiano mzuri sana wa viongozi na pia na wananchi wetu. Baada ya kukutana wanatusikiliza, basi tukizungumza jambo wanatusikiliza na tunapanga utaratibu na tunafanya lile ambalo linalotakiwa kufanyika. Ezekiel mimi namfahamu kama tuseme kama mtoto wangu, kwa sababu ni kijana ambayo yuko hapa, amezaliwa kijana huyu mimi namuona. Kwa hiyo ninamfahamu Ezekiel kama mtoto wangu. Maisha yake ya huyu kijana ni maisha ya kawaida tu, sio mtu wa makundi makundi. Yeye ni mtu yuko kipekepeke kidogo, kwa sababu kwenye nani kidogo kama yuko tofauti kidogo, yani kwenye akili kidogo. Kwa hiyo hana makundi, yeye yuko kipeke yake. Anapenda sana tu kuwa peke peke yake, na kila panapokucha yeye anapenda sana kutembelea mtaa wa Magugu mjini. Jioni anarudi nyumbani.
Kwa majina naitwa Monica Ai Abdalla, ni mwana kitongoji wa Msimbazi hii, mzaliwa kabisa. Toka Jumapili kijana alivyochukua hatua ya kuondoka, bahati nzuri mimi hapa ni mara kwa mara nafika kwenye hii nyumba na mama mwenye nyumba kwangu anafika mara kwa mara. Kwa hiyo hata ujumbe wote wa familia na anaweza kaniachia. Ila Jumapili ile si tulikwenda ugeni Kiru. Baada ya kurudi nafika eneo la hapa nyumbani kwao, na yeye anatoka anaelekea barabarani. Basi mimi nikajua tu kama kawaida anaenda kutembea, anafanya nini? Anarudi. Mimi nikaenda nyumbani, lakini ilipofika majira saa 11 kasoro ya asubuhi, alimpigia mume wangu simu kumweleza, bwana, mtoto wangu toka saa ngapi hiyo jioni mpaka saa hizi hajaja. Nimeamka usiku nimeangalia hayupo. Sasa mpigie babake simu ili aweze kufanya nini? Kujua ile tatizo. Kweli mume wangu akashughulikia hilo tatizo, akaweza kumpata baba mwenye mtoto, na matokeo yake asubuhi nakuja hapa nikamkuta baba ameshafika, mama naye ameshatoka. Nikamwambia mpigie simu nijue yuko wapi ili niweze kuondoka naye. Tukafika kila banda tunaulizia, alikuwepo leo sasa hivi, hata jana jioni alikuwepo. Tunaendelea kwenda, tunaendeni banda fulani, tunaenda tunaingia. Kwa hiyo kwa ujumla kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano nikiwa na mama mtu tunatafuta, ila tulikuwa tu tunatembea wenyewe wawili. Nikamwambia tumshirikishe mwenyekiti ili jambo, ambaye ni siku ya Jumatatu. Tukampigia mwenyekiti simu, tukamweleza, mwenyekiti akalipokea. Basi kwa hiyo katika kutembea sisi kwenye yale mazingira kuendelea kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka jana Jumatano, nilibaki historia tu kwamba alionekana hapa, alionekana hapa, lakini hatukuweza kumuona mpaka hivi leo.